Ebana, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetoa orodha fupi ya vilabu ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka hapa barani Afrika, na huku tukimshuhudia bingwa mtetezi wa Tanzania Young Africans pamoja na mwanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023 Dar es Salaam Young Africans wakiwa ni moja ya klabu hizo ambazo zinawania tuzo hiyo. Mabingwa watetezi Young Africans katika kinyang'anyiro hicho watashindana na klabu nne kutokea katika mataifa tofauti tofauti. Klabu ya kwanza ambayo Young Africans watashindana nayo ni USM Alger. Kama unawakumbuka vizuri, hawa ndio ambao waliweza kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walibeba taji hilo kwa faida ya goli la ugenini. Klabu ya pili ni mabingwa watetezi wa kombe la mabingwa barani Afrika Al Ahly kutokea kule nchini Misri, na klabu ya tatu ni wababe wa soka la Morocco Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco, na wanne ni mabingwa African Football League kutokea nchini Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ndio hivyo, Young Africans katika kinyang'anyiro hicho, tusubiri tuone kama Yanga ataweza kuchukua tuzo hiyo. Ebana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe usiache kusubscribe. Asante sana kwa muda huu.